Mwenyezi Mungu baada ya kuitamka aya yake tukufu ya kuonesha kuwatii wazazi wawili, tutaendelea kuangalia riwaya ambayo siku moja Bwana Mtume aliulizwa swali na mmoja ya maswahaba kunako swala zima la kujua haki ya wazazi wawili. Akasema, huma jannatuka wa naruka, wazazi hao wawili, wazazi wako waliokuzaa wewe ni pepo yako na vile vile ni moto wako. Ni namna gani wazazi wawili wanaweza wakawa ni pepo kwako na namna gani wanaweza wakawa ni moto kwako, kiasi kwamba ukiwafanyia wema wazazi hawa wawili na ukatii yale masharti aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, basi wazazi wako wanakuwa ni sababu ya wewe kuingia peponi. Na ikiwa ukaenda kinyume na maamrisho mema na ukashindikana kukatazika na yale Mwenyezi Mungu aliyosema kwamba usiyafanye, na ukawadharau wazazi wako wawili, basi unaweza kwa kupitia dharau hizi ukaingia wapi? Ukaingia motoni. Riwaya tukufu nyingine nasema, aljannatu tahta aqdamil ummahat, kwamba pepo aliyokuumbia Mwenyezi Mungu ili wewe uingie katika pepo hiyo ni lazima upitie kwa wazazi wako kuwaheshimu na kuwatii, ndipo unaweza ukaingia wapi? Peponi. Kinyume na hivyo, ewe mwanadamu, wazazi hao wawili ikiwa utaenda kinyume nao, basi wewe utakuwa umekosa radhi za Mwenyezi Mungu na vile vile umeikosa pepo ya Mwenyezi Mungu aliyoiumba kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo nakuhusia uendelee kuwatii wazazi wako wawili, kwani wao ndio sababu ya wewe ima ukaingia peponi au ukaingia motoni ikiwa utakuwa umewaasi wazazi wao wawili.